إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وجاهد في الله حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه الغر الميامين. أما بعد، أوصيكم يا عباد الله بتقوى الله تعالى، فاتقوا الله واعلموا أن الله تبارك وتعالى يقول: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. واعلموا أن الله تبارك وتعالى يقول في محكم التنزيل: بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa na kuhusieni ndugu zangu kumcha Mwenyezi Mungu, ikiwa ni pamoja na kuihusia nafsi yangu. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema, enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu na semeni kauli iliyonyooka ya sawasawa. Na anaendelea katika aya ifuatayo anasema, yuslih lakum a'malakum, mkiwa hivyo basi Mwenyezi Mungu atakutengenezeni amali zenu, wayaghfir lakum dhunubakum, na atakusameheni madhambi yenu. Waman yuti llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima, na mwenye kumtii Mtume sallallahu alayhi wasallam, mwenye kumtii Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi huyo amefuzu kufuzu kulikokuwa kukubwa sana. Nukta yetu tutazungumzia watawasau bilhaqi, na kuhusiana kufanya au kusema haki. Ndugu zangu, katika vitu ambavyo leo ni adimu katika zama tulizo nazo ni kukuta mtu mkweli, mkweli wa tabia, mkweli wa vitendo, mkweli wa kauli. Wengi wetu tunazungumza maneno ambayo hayamo ndani ya nafsi zetu, na ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema watu wote wapo kwenye hasara isipokuwa wale walioamini na wakamcha Mwenyezi Mungu wakafanya mambo mema na wakahusiana haki. Jambo la haki ni jambo zito sana. Kama kuna jambo huwa lina gharama kubwa katika mfumo mzima wa maisha ya mwanadamu, basi ni haki. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati Al-An'am Al-Mu'minun, am yaquluna bihi jinna bal ja'ahum bil haqqi wa aktharuhum lil haqqi karihun. Bali wanasema au wanasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwenda wazimu.
Utukufu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tabia njema aliyokuwa nayo, jinsi watu wa Maka walivyokuwa wanamheshimu na kumpa majina mazuri kabla hajashushiwa ujumbe. Aliitwa As-Sadiq Al-Amin, mkweli tena mwaminifu. Lakini alipoanza kuisema haki akawa mwenda wazimu, mchawi, kuhani na kila jina baya aliitwa kwa sababu tu ya kusema haki. Kwa hiyo haki ina gharama kubwa, haki ina gharama kubwa sana. Kama tunavyoishi sasa hivi, si kwamba watu haki hawaijui, wanaijua, lakini kuisema gharama yake ni kubwa. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, i'lamu annakum fi zamanin alqailu fihi bilhaqqi qalil, tambueni kwamba mpo katika zama ambazo wasemao ukweli ni wachache. Wallisani ani sidqi kalil, na ulimi umekuwa mzito kusema ukweli, umekuwa butu. Wallazimi bilhaqi dhalil, na anayefungamana na haki ni mtu dhalili kabisa anakuwa. Utakapofanya wewe kila jambo unalisema kwa ukweli, hata jirani yako uliye naye upande wa pili ataanza kujiuliza, huyu vipi? Unaweza ukakimbiwa na rafiki yako kwa ukweli wako. Walisani ani sidqi kalil, ukweli umekuwa mzito katika ulimi. Si kwamba watu hawajui ukweli, wanaujua, lakini kuusema wanajua gharama yake ni kubwa. Walazimi bilhaqi dhalil, na anayejilazimisha na haki ni dhalili. Ahluhum mu'takifuna ala al-isyan, watu wa zama hizo watashikamana na maasi. Kila jambo lao lazima lina maasi. Ukialikwa harusini kuna maasi, ukialikwa kwenda kutembea kuna maasi, njoo tukae kijiweni kuna maasi, kila kona kuna maasi. Ahluhum mu'takifuna ala al-isyan, yani watu wamefungamana, kila mambo yao yameenea kuwa na maasi. Mustalihuna ala al-idhan, wamefungamana na unafiki, uongo na uzandi. Nifaki imefungamana nao kabisa, hawana namna ya kuikwepa. Tumekuwa watu wa namna hiyo, si wa kweli hata kwa mambo ambayo hayana madhara. Tuchukulie dogo sana, dogo sana. Mtu unapokea simu, habari yako nzuri, uko wapi? Niko Nguzo 8, wakati uko Rubaga. Hakuna sababu hata ya kusema uongo, unasema uongo. Tumefungamana na vitu vya namna hii. Kila jambo halina ukweli, kila jambo katika zama hizi halina ukweli. Fatahum arimun, vijana wa wakati huo watakuwa ni watu wa shari, hawana kheri katika tabia, hawana kheri katika maneno, hawana kheri katika kila jambo lao vijana. Washaibuhum athim, na wazee wao ni waovu. Waalimuhum munafiq, na maulama wao ni wanafiki, wanavyoni wao ni wanafiki. Waqarinuhum mumadhiq, na wale wapambe wao, marafiki zao. Mtu unaweza kuwa na rafiki, lakini wale marafiki ni mudhabdhabina, si wa kweli, hawana ikhlasi katika mambo yao. Ndio zama tulizo nazo. Anaendelea kusema Mtume sallallahu alayhi wasallam, waqarinuhum mumadhiq, na wale marafiki zao ni watu ambao hawana msimamo. La yu'azzimu saghirahum kabirahum, la yu'azzimu saghiruhum kabirahum. Ikifika wakati huo wadogo hawatawaheshimu wakubwa. Wala yaulu ghaniyuhum faqirahum, na hatomsaidia tajiri maskini katika wao. Ndio hali tulionayo ndugu zangu Waislamu. Ukitaka upate mabalaa, sema kweli.
Ukitaka upewe majina ya ajabu sema kweli, lakini ikiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam mtukufu wa daraja, mtu ambaye amesifiwa kuwa na tabia njema ya hali ya juu, alifika mahala akaitwa kuhani, akaitwa mchawi, akaitwa mwehu. Manake kufikia mahala mtu unamwita mwehu, unamtoa manani kabisa, ili aonekane katika jamii hafai, mwenda wazimu, hana akili. Na ushahidi huku katika Qur'an, watu walifika kumwita mwehu. Huyo huyo alipokuwa hajaanza kusema kweli aliitwa as-sadiqu al-amin. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampa moyo Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema wa innaka la'ala khuluqin adhim, na hakika wewe Muhammad na una tabia njema ya hali ya juu kabisa. Ndugu zangu katika imani, zama hizi tulizo nazo ni zama ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam na watu wema waliotangulia hawajazizungumza kwa kheri. Hakuna kheri tuliyo nayo kama hatujafanya juhudi. Kila jambo linazungumzwa kwa hali mbaya kabisa, kwa hali mbaya na kwa ushahidi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, walladhi nafsi biyadi, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu imemilikiwa na mikono yake, imemilikiwa na dhati yake, na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, la tafna hadhihi al-umma, hautopotea, hautozama umma huu, hatta yaqumu ar-rajulu ila al-mar'a fayaftarishuha fi at-tariq, hata itakapofika wakati mwanaume atamsimamisha, atasimama na mwanamke katikati ya barabara na kuanza kufanya naye mambo machafu barabarani. Fayakunu khiyaruhum yawma idhin, mbora wao kabisa wakati huo, yule ambaye ndio mbora mcha Mungu sana wakati huo, ambaye atasema lau waraitaha waraa hadhihi alhadith, lau ungemzungusha basi hata nyuma hapa ya ukuta kwenye kichochoro, wala ungefanyia hapo basi. Huyo ndo mcha Mungu wao wakati huo. Ndiko tunakoelekea. Watu hawataki, wanaogopa kusema ukweli. Jambo linafanyika baya hawasemi. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yaqumu sa'a hatta yadhharu riba, hakiwezi kusimama kiyama mpaka riba iwe dhahiri kama ilivyo sasa hivi. Dhahiri kila kitu. Zamani mtu kulitamka tu neno riba alikuwa anaogopa, lakini leo tunatangaziwa hii riba yake itakuwa kadha. Hatta yadhharu riba wazina, na uzinifu utadhihirika wazi wazi, walkhamru, na pombe itanywewa kila sehemu, kila sehemu. Tazama leo, unaweza ukaenda dukani umeenda kununua kiberiti, lakini lile duka limejaa kila aina ya vilevi. Na ndio maduka yetu yalivyo sasa hivi. Limekuwa jambo adi tu la kawaida, la kawaida kabisa. Hakuna hata mtu anayefikiria hata kupiga kelele kwamba jamani, hebu tufanyeni kampeni Waislamu, maduka yanayouzwa pombe tusiende kununua vitu. Nani anaweza kusema hivyo? Hamna. Sisi tupo katika vitu ambavyo tunajua kabisa hata tukivisema watu wenzetu hawatotukasirikia. Tunaogopa kusema kweli. An Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Hadithi hii imepokelewa na Ali bin Abi Talib, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yushiku an yati ala nnasi zamanu, unakaribia kuja kwa watu, kunakaribia kuja zama kwa watu, la yabqa min alislami illa ismuhu, haitabaki Uislamu wa mtu isipokuwa jina lake. Jina lake tu unamjua kwa jina, huyu Muhammad, huyu Ahmed, huyu Abdallah, ndio anajulikana Muislamu, lakini si kwa vitendo. La yabqa min alislami illa ismu, jina ndio litabaki. Wala yabqa min alqur'ani illa rasmuhu, na haitabaki katika Qur'ani isipokuwa maandishi na chapa zake zile basi. Ndani ya nyoyo za watu Qur'ani haipo. Watu wataisoma Qur'ani, wataichapisha Qur'ani kwa michapo mizuri sana sana kabisa, lakini haipo Qur'ani isipokuwa katika hayo mambo ambayo wao wanayaona sawa. Masajiduhum amiratun wa hiya kharabun min alhuda, misikiti yao itaimarika, itakuwa mizuri sana, inajaa watu sana, lakini haina uongofu, ni magofu ya uongofu. Hakuna uongofu. Tumekaa tukitoka msikitini tunarudia yale yale. Ndio hali tulionayo katika zama hizi. Mtu anakaa na jirani yake anajiuliza, huyu atakufa lini huyu? Hatuna kabisa mapenzi baina yetu Waislamu. Tunasali safu moja, lakini unajiuliza huyu shekhe lini afe huyu, angalau tuache kumuona hapo mbele. Huyu jamaa lini atafilisika tumuone anavyofedheheka. Ndivyo tulivyo. Misikiti imeimarika mizuri, tunajaa misikitini, lakini hatuna uongofu. Ulamauhum sharrun min tahti adimi samaa, wale wanavyuoni wao wale ni waovu miongoni mwa viovu vilivyoko chini ya anga hili la mbingu, waovu sana. Min indahum takhruju alfitnatu wa fihim ta'ud, kutoka kwao hao wanazuoni ndio inatoka fitna, inazunguka kisha inarudi kwao hao hao. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, anazungumza zama hizi tulizo nazo. Anasema tena Mtume sallallahu alayhi wasallam hali itakavyokuwa, la taqumu saa, haiwezi kusimama kiyama, hatta yamuru rajul ala qabri rajulin fayaqulu laitani makana, kwamba itafikia mahala dhiki ya dunia jinsi ilivyo na mambo yalivyochafuka katika ulimwengu, anapita mtu kwenye kaburi la mtu anasema lau ningelikuwa mimi nimezikwa hapo ingelikuwa bora. Anatamani, anafikia mtu kumtamani maiti aliyezikwa kwa hali tunayokwenda nayo. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tuzungumze na wakati. Wakati tulionao ni wakati mgumu sana. Ukiweza kumcha Mwenyezi Mungu kwa wakati huu, basi tutakuwa tumefuzu kufuzu kukubwa sana, kwa sababu hakuna kinachotuzunguka zaidi ya fitna na maovu. Tabu tulionayo, tumefika mahala hatuwezi tena kuambizana ukweli. Kila mmoja ukweli anaujua, unamuunguza ndani ya moyo, lakini kuusema hana courage hiyo. Ndipo tulipofika. Na hii hali ndiyo iliyowafanya wana wa Israeli wakalaaniwa. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lu'ina alladhina kafaru min bani Israil ala lisani Daud kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu. Wamelaaniwa wana wa Israeli kupitia ulimi wa Nabii Daud. Kwa sababu gani? Kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu, walikuwa hawakatazani mabaya waliokuwa wakiyafanya. We fanya unavyojua, mzikuwa mzinifu sawa, we mlevi sawa. Hakuna mtu utakayekuta anakuambia tu kwamba bana, mpaka lini basi haya, hebu muogope Mwenyezi Mungu. Wa namna hiyo humpati. Na ndiko tunakoelekea sisi ummati Muhammad leo hii. Wewe ukitaka majanga ya dunia yakufike, sema ukweli. Sema ukweli. Kama unataka kujiua wewe sema ukweli. Ndio hali tulionayo. Kwa hivyo tumcheni Mwenyezi Mungu kwa hali hii tulionayo, tuamrishane mema, tukatazane mabaya, tusihofu watu.
Tumhofu Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim al-jalil li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wad'uhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Wa salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni tena kumcha Mwenyezi Mungu. Kwa zama tulizonazo ndugu zangu Waislamu, ni zama ambazo zinaashiria kila ishara kwamba sasa tunauelekea mwisho, kama vile umma wetu ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni umma wa mwisho, basi na mwisho kweli tunauelekea. Kila dalili ambazo zimesemwa zipo, lakini sisi hatutaki kuziangalia kwa jicho la yakini. Tumepoteza amana tuliyoachiwa na Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuambizana ukweli, kuhusiana haki, tumeacha. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha dhiyat al-amanatu fantadhiru saa, ikipotea amana basi subiri muda, tayari kiyama kimefika. Na sasa tunapoteza amana kubwa tuliyoachiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuamrishana mema na kukatazana mabaya, ya kuhusiana haki tumeacha. Sasa hivi tumekaa tunaogopana, kila mmoja amekuwa mzito ulimi wake kusema ukweli. Tumcheni Mwenyezi Mungu na tumuombe Mwenyezi Mungu atupe nguvu katika imani zetu. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie kuwa ni wasemao kweli. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tushikamane na haki. Hadha wa sallu wa sallimu ala imamil mursalin wa qaidil ghurril muhajjalin. Faqad amarakum Allah tabaraka wa ta'ala bis salati was salami alayhi, haythu qala azza qailan alima, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وسلمت وباركت وأنعمت على